Wataalamu wa tiba kwa vitendo kutoka mataifa mbalimbali ya Afrika na nchi nyingine duniani wamekutana jijini Arusha katika kongamano la kimataifa kwa ajili ya kujadili maendeleo, changamoto na mustakabali wa taaluma hiyo barani Afrika. Mkutano huo umeandaliwa na Chama cha Watoa Huduma kwa Vitendo Afrika kwa kushirikiana na chama hicho nchini Tanzania, ambao umewakutanisha washiriki kutoka zaidi ya nchi nane za Afrika pamoja na washiriki wengine kutoka mataifa mbalimbali duniani. Akifungua rasmi mkutano huo, Mkurugenzi wa Huduma za Tiba kutoka Wizara ya Afya amesema serikali inaendelea kuchukua hatua madhubuti ni katika kuendelea kuimarisha na kukuza kada hiyo ya tiba kwa vitendo hapa nchini.
Huduma hizi nchini zishaanza kutolewa na zimeshaanza kuenea maeneo mengi, na nitolee mfano, kwa mfano kwenye hospitali za mikoa ambazo zipo 28 kwa sasa ni asilimia 73 hospitali zote tayari huduma hizi zinapatikana vizuri na wataalamu wapo na wanazitoa huduma hizi. Lakini pia lengo la serikali ni kuweza kuzipeleka kwenye ngazi ya msingi ambao ndio kuna watu wengi zaidi wanapata hizi huduma. Na kwa sasa tayari tumeshaanza kuandaa mazingira na wataalamu wameshaanza kwenda kwenye ngazi ya halmashauri, kwenye hospitali za halmashauri na baadhi ya vituo vya afya ili kuweza kuwahudumia watu ambao wana changamoto mbalimbali kama nilivyosema, watoto ambao wamezaliwa na ukilema, wanachelewa kuanza kutembea, wanachelewa kuanza kuongea, ili waweze kusaidiwa na kuweza kwenda kuanza shule na kuweza kutimiza ndoto zao. Lakini pia kuna watu ambao tunaona sasa hivi watu wamepata kiharusi, shapata kiharusi au alikuwa na tatizo la afya ya akili, anakuta amepoteza kumbukumbu kabisa, anaanza upya. Sasa tiba kwa vitendo ndio inakuwa inawarejesha kwenye hali ya kawaida ili waweze kurejea kwenye shughuli zao za kawaida na kuweza kusaidia kuendeleza uchumi wa nchi. Kwa hapa wapo wataalamu wa nchi mbalimbali, nchi za Afrika karibu zote zimekusanyika hapa, lakini pia tuna viongozi kutoka kwenye nchi za nje ya Afrika. Kwa mfano Uingereza, tuna rais wa chama cha wataalamu wa tiba kwa vitendo yuko hapa. Sasa wataalamu hao watakutana hapa, wataweza kufanya mawasilisho, kuweza kupeana uzoefu kutoka kwenye nchi zingine, jinsi tu wanavyosonga mbele kwenye ile eneo. Na pia Tanzania sisi pia tunaweza tukawaonyesha ni tumeweza kufikia hatua gani kwenye kutoa hizi huduma. Lakini kikubwa zaidi kwenye mawasilisho yetu na kwenye mazungumzo na wenzetu ambao wako hapa, sekta binafsi, tutaweza pia kuweza kubaini maeneo ambayo tunatakiwa tuweze kushirikiana ili kuboresha zaidi. Eneo hili bado ni jipya nchini, na yapata miaka 3 iliyopita Shirika la Afya Duniani kwa kupitia vikao vyake vya kila mwaka walitoa azimio la kuweza kuimarisha huduma hizi kwenye mifumo ya afya, huduma za utengamao kwa jumla. Ambao tukisema huduma za utengamao tunamaanisha hizi huduma za tiba kwa vitendo, huduma za mazoezi tiba, huduma kwa ajili ya watu ambao wanahitaji viungo vya bandia au viungo saidizi, lakini pia kwa wale ambao wana changamoto za kuongea wanahitaji kufundishwa namna ya kuweza kuongea na kuwasiliana. Sasa zote hizi zinaitwa ni huduma za utengamao, zinalenga kumrudisha mtu kwenye hali yake ya kawaida au karibu na kawaida ili aweze kurejesha maisha yake, ili aweze kuwa mtu ambaye anazalisha na kuendesha maisha yake. Sasa kwa sababu huduma hizi ni eneo ambalo ni jipya, serikali imeshaanza kuwekeza kwenye maeneo yote, kuanza kuzalisha wataalamu, lakini pia kuandaa mazingira ya kufanyia kazi vizuri ili wataalamu hao wanapoingia waweze kuwasaidia kutoa hizo huduma vizuri na kuweza kuwanufaisha wananchi.
Ninaitwa Brenda Shuma, ni mtoa tiba kwa njia ya vitendo au occupational therapist kutoka Tanzania, na mwaka huu tunapenda sana na tunafurahi kuwa mmoja wa waandaaji na kuweza kuandaa mkutano mkubwa wa watoa tiba kwa njia ya vitendo kutoka Afrika nzima ambayo inaitwa OTAG, Occupational Therapy African Regional Group, ambayo huwa inafanyika katika nchi mbalimbali, na katika nchi hizo za Afrika inazunguka, na mwaka huu imekuwa inafanyika Tanzania. Na sisi kama watoa tiba kwa njia ya vitendo wa Tanzania tunafurahi kuweza kuwakaribisha wenzetu kutoka Afrika nzima, nchi kama Afrika Kusini, Zimbabwe, Namibia, Lesotho, Angola, Uganda, Kenya na sisi wenyewe wa Tanzania pamoja na nchi zingine za Afrika na hata pia wageni wengine ambao wanatoka nje ya Afrika.
Tunafurahi sana kujumuika tukiangalia tasnia yote ya occupational therapy au watoa tiba kwa njia ya vitendo, tulipotoka, tulipo na huko tunakoenda. Na mkutano huu unahusisha kuchangamana kwa watoa tiba hawa kutoka Afrika kuweza kuelezana na kubadilishana mawazo ya jinsi ambavyo tunavyofanya kazi zetu na pia kujifunza kutoka kwa kila mmoja. Na sio hilo tu, kutengeneza urafiki na kuweza kuendeleza huduma hii kwa ngazi ya nchi na ngazi ya Afrika. Kwa hiyo tunafurahi sana kwamba imeweza kufanyika Tanzania kama mkutano wa kimataifa, na tunaomba kwamba yote ambayo yataongelewa hapa yaweze kutekelezeka kwa umakini zaidi na jamii zetu zikanufaike na watoa tiba hawa kwa njia ya vitendo, yani occupational therapists.
Mkutano huo umehudhuriwa na viongozi wa vyama vya watoa huduma kwa vitendo kutoka ngazi za kimataifa, bara la Afrika na Tanzania, ambao wamesisitiza umuhimu wa kuwekeza katika taaluma hiyo kama nyenzo muhimu ya kuboresha maisha ya watu, hasa wale wanaoishi na ulemavu au changamoto za kiafya.
Mimi naitwa George Shirima. Mimi ni rais wa Chama cha Watu wa Tiba kwa Vitendo Tanzania, yani Tanzania Occupational Therapy Association. Makongamano kama haya mara nyingi inakuwa ni kongamano ambalo ukiachana pia na presentations, ukiachana pia na workshops, kuna kuaga na watu mbalimbali ambao ni muhimu sana katika tasnia ya watu wa tiba kwa vitendo duniani. So kuwa na kongamano hili Arusha kwa sisi wa Tanzania kuweza kulihost hili kongamano imekuwa ni wakati mzuri, imekuwa ni opportunity bora sana kwa maendeleo yetu sisi kama watu wa tiba kwa vitendo wa Tanzania. Tunatarajia wanachama wetu, tunatarajia watu wa tiba kwa vitendo wa Tanzania waweze kujifunza, waweze kuona wenzetu walioko nchi za mbali na sisi wanafanya nini. Unaona, lakini wakati huo huo tunategemea sisi wa Tanzania tuweze kuwaonyesha wenzetu wa dunia, Afrika kwa ujumla, tunafanya vitu gani. So ni nafasi nzuri sana ya kwetu kujumuika, ni nafasi nzuri sana ya kwetu kuchangamana na wenzetu, kufahamiana zaidi, wakati mwingine kukumbushiana mahusiano ambayo tulikuwa nayo tangu miaka ya nyuma, lakini wakati huo huo tunajifunza kutoka kwa kila mmoja wetu.
I'm Samantha Shan and I'm the president of the World Federation of Occupational Therapists. I'm from the UK, but I'm also a very proud member of the Ugandan Occupational Therapy Association. And the Occupational Therapy Africa Regional Group is very special to me. It is the regional group of the World Federation of Occupational Therapists. WFOT is a federation of national and regional organisations, and OTAG became the regional member for Africa in 2004. Congresses like this are so important because they bring us together as a profession. They enable us to come and talk about the challenges, but also talk about the opportunities. This Congress's theme about past, present and future is so important. It's important that we learn from the past, that we reflect on what we're doing now in the present, but make sure that that counts into what we take into the future. Having students at the Congress is important as well because they are the future of the Congress. We need to be listening to each other, to ask the critical questions, to think about what makes occupational therapy special here on the
I am Dr. Madumo Ramafikeng. I'm originally from Lesotho. I am the current and outgoing president of the Occupational Therapy Africa Regional Group, which is well known as OTAG. OTAG is returning to Tanzania, I think, for the third time. So it shows that as OTAG, we love Tanzania, and I hope we'll come back again. So what the Occupational Therapy Africa Regional Group is for, we are the official branch of the World Federation of Occupational Therapists, and our main mission is to promote occupational therapy in the Africa region, And to continue or fulfill the mandate of the World Federation of Occupational Therapy. That's what we are supposed to do. So how we do that, among others, is to host these congresses such as this one, and we are on our 13th Congress. And we host on a biennial round. But due to COVID, we had a bit of a change, and our last Congress was in Namibia, where then Tanzania bid for hosting this Congress. The Congress theme is taking stock the past, present, and future of occupational therapy practice in Africa. And we selected it because post-COVID, there were a lot of reflections that many professionals had to do about their professions and where they are headed. So we thought it is time for us to take stock and think about where we are. And due to also the pandemic, many professionals were challenged to think differently and start working in different ways that were not the usual.
Kwa majina naitwa Aika Ombeni Wilfred, ni mtaalamu wa tiba kwa vitendo, tunasema ni occupational therapy. Tuko kwenye congress ama mkutano mkuu wa wanataalamu wa tiba kwa vitendo Afrika na nchi zingine ambazo ziko nje ya Afrika. Kwa mwaka huu tumebahatika kuifanyia hapa Arusha, ni ya 13. Naweza kusema ili kongamano ama huu mkutano unaleta mapinduzi mengi positive ama chanya kwa jamii zetu na kwa watoa tiba kwa vitendo na kada zingine, kwa sababu ni kongamano ambalo tunajadiliana namna ya kusaidia taaluma iweze kufikia watu katika jamii zetu na kuwasaidia, kwa sababu tunafanya kazi na watu wenye ulemavu wa tofauti tofauti na changamoto tofauti tofauti. Kwa hivyo natumaini kutokana na hili kongamano tutafanya mambo mengi makubwa. Na tukiuliza tiba kwa vitendo ni nini, sisi ni wataalamu ambao tunapatikana mahospitalini, mashuleni, kwenye viwanda, popote pale, lakini sana sana tunafanya kazi na watu wenye changamoto zinazopelekea wao kupata ulemavu au wenye ulemavu kuweza kujitegemea katika shughuli zao za kila siku. Huenda ikawa ni watoto, huenda ikawa ni watu waliopata ajali, waliopata spinal cord injury, waliopata stroke, wazee, wote sisi tunafanya nao kazi. Ndio maana tumefanya hichi kikao ili kongamano kuweza kujua njia mbadala nyingine za kusaidia taaluma ikue na watu waweze kuipata huduma hii ipasavyo.